Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil amin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mwendelezo wa kile ambacho tulichokianza, lakini pia ni mwendelezo wa kile ambacho tuliwaahidi kuwaleteni. Tuliishia kwamba tutakuja kutaja aina ya wachawi, yani wachawi wapo aina tatu. Wapo ambao wanahitaji wenyewe kuingia katika huo uchawi, yani kukwanga, lakini yupo ambaye analithishwa, lakini pia vile vile yupo ambaye anapendwa na hao wachawi. Sasa leo tumtazame yule ambaye anapenda mwenyewe kukwanga, yani kuingia katika vyama vya uchawi. Huyu ni yule ambaye sababu zake labda akakerwa na mtu fulani au ukoo fulani, au kuna tabia tu automatically mwenyewe ameumbwa hivyo na amependa kushirikiana na wachawi na ametamani kuingia katika huo uchawi. Sasa anafanya juhudi za makusudi kuwatafuta hao wachawi na kuomba kampani ya kuingia katika huo uchawi. Sikiliza masharti ya wachawi wanavyompa yule mtu ambaye amehitaji mwenyewe na mpaka anafuzu kuwa mchawi kamili na mwendelezo wake. Huyu mtu ambaye amehitaji mwenyewe uchawi atafanya taratibu za awali, lakini pia ataenda kuwaambia moja kwa moja, yani direct, na wao watampa masharti yafuatayo. Kwanza, watamtaka yeye amtafute mtu wake wa karibu ambaye anampenda sana, wameshibana, watamtuma kitu wakamwekee ili apate maradhi. Hii ndiyo sharti la kwanza kabisa kupewa huyu mchawi mtarajiwa. Lakini pia atapelekwa sehemu ambayo maalum kabisa, kutakuwa na vyungu vitatu vilivyofunikwa. Cha kwanza atakuta kinyesi cha mwanadamu, ataambiwa ale. Lakini cha pili atakuta jongoo, yule jongoo yule mwenye miguu mingi ameshakufa, na ataambiwa amtafune. Lakini pia atakuta chungu cha mwisho kimefunikwa, ndanimwe kuna chura ambaye atamgawanya gawanya na atakula. Lakini mtihani wa mwisho ataambiwa aidha amtafute mtu wake wa karibu, atahudhurishwa kule na wataonana live, aanze kumkata kiungo baada ya kiungo. Huu ni kwa mara mbili kupewa ujasiri, lakini pia vile vile wagundue wewe kwamba umekuja kuwapeleleza au upo serious. Atakapokuwa ameshinda mitihani yote hiyo, kuna mtihani wa mwisho ambao huu ni maarufu, na atatakiwa aende kuchukua zile sura ambazo maarufu katika Qur'ani, achane, azifunge na apeleke kule. Akishapeleka kule ataambiwa achome ule usembe au hifadhi. Lakini pia vile vile atatakiwa aende kulala aidha mama yake kama mtoto wa kiume au baba yake kama mtoto wa kike. Kama imeshindikana hivyo kwa mtu ambaye anamheshimu yule mtu, akishaenda kulala lile janaba sasa anatakiwa akae nalo siku 40 akiwa anaswali aidha msikitini au sehemu za ibadati nyingine. Hili ndio sharti la mwisho, lakini mwishowe ataambiwa akiwa kwenye hedhi anapewa mtama, ule mtama auweke kule sehemu za siri kwa mwanamke, maana wengi tumezoea kuona wachawi Ni wanamama. Lakini pia vile vile kama atakuwa mtoto wa kiume, basi ataambiwa ampelekee mkewe akamuhifadhie ule mtama ule uwote ukiwa sehemu za siri, na ukiwa ushakamilika ule unapondwa ule hali ya kuwa unatengenezwa hali ya kuwa unatengenezwa na wali wale wachawi wali wale wanautwanga ule usembe unachanganywa na ile vumbi la Qur'ani, tayari wanakuchanja kukutia alama wewe kokote utakapokuwepo, basi kuna kitu kikipulizwa tu hicho wanakuona na wanakufuata. Haya ndo masharti ya mtu ambaye ameuhitaji mwenyewe uchawi. Lakini siku nyingine tutakuja kumwangalizia huyu mtu ambaye analithishwa anaanzwa vipi, lakini pia vile vile anapoingia sasa inakuwaje, na yeye je, anapewa masharti? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili uweze kupata taarifa mbalimbali, hadithi, aya mbalimbali, simulizi katika imani ya Kiislamu na tiba sahihi za kisuna zilizofanywa na kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usisahau kusubscribe, kushare, kulike channel yako.